Lakini nilimwambia nyinyi fanyeni sehemu yenu, mimi nitakuja kumaliza kazi. Ninaamini kusimama kwangu hapa leo, ile goli haitokuwepo tena. Labda mseme kitu kingine. Hata kama mmechanga 1000, zilizobaki zote zitapatikana leo. Na kama mmepanga zote, basi mtaongezewa. Wanasema mwenye nacho anaongezewa, si ndio? Hicho hicho ulicho nacho nitahakikisha kinaongezeka mpaka ufike kwenye goli lako, na itazidi kwa uwezo wa Mungu. Kuna kanisa fulani Ngeci lipo mlimani, porini kabisa. Mfano kwamba kule Yesu alipoenda kuhubiri Injili, lakini kuna mafanikio makubwa sana yalipatikana kwenye mlima ule, si ndio? Na wakati huo na maelekezo mbalimbali. Sasa wameshindwa kufika. Nilifanya mazungumzo na rafiki yangu Lamek Airo Okambo, nikamwambia ninakuja mara hapa, haje na mimi. Akaniambia yeye yuko safari, lakini amenitumia shilingi 500,000 kwamba niwaletee. Mmepokea? Nikafanya mazungumzo na rafiki yangu mwingine anaitwa Nyihita Wilfred Nyihita. Yeye pia akaniambia yuko safarini Dar es Salaam, ila amesema kwamba niwaletee shilingi 500,000. Nimefanya mazungumzo tena na dada yetu mwingine anaitwa Joyce Omingo Nyarumingo Jakagwaka. Yeye ni katibu wa wazazi kule mkoa wa Geita. Alipaswa kuwepo hapa, tena yeye ndio itaka aje awe mgeni rasmi badala yangu. Akaniambia hapana, na safari na kwenda Dodoma kikazi, ila akasema niwaletee shilingi 500,000. Yaani hatujavuka tu hapo. Niendelee au nisiendelee? Inatosha? Bado. Nikaongea na rafiki yangu Peter Kasera, ndugu yake Sango Kasera. Yeye pia akasema hataweza kufika, ila akasema niwaletee shilingi 200,000. Inatosha bado? Niendelee? Haya, nikapiga mahesabu yangu nikaona kilichobaki nikimalize chote. Mimi nikasema sasa na mimi niungane na marafiki zangu, nimeweka pale shilingi 500,000. Sasa nyinyi mlicho nacho mnaongezewa hayo mamilioni, hamjavuka tu. Bwana asifiwe sana. Sihitaji kuendelea kusema sana, tusubiri hesabu. Kama hamjavuka, ninarudi kusimama mpaka tuvuke. Kwa hiyo hesabu itakayokuja, mimi nimekuja kumaliza kazi. Na kazi hii lazima iishe leo. Mnaona dola hizi. Kwa hiyo ukichukua zile zote pamoja na kwangu, tumefunga burungutu, tumeweka hapo.
Mimi niliyesimama nimemwakilisha mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rorya, lakini kwa cheo changu mimi ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya ya Rorya. Tupo na mwenyekiti wetu wa halmashauri tukishirikiana bega kwa bega katika kuleta maendeleo kwa wananchi wetu wa Rorya. Mimi cha msingi ni wapongeze sana kwa wazo hili la kumalizia kupaua kanisa. Wanasema kanisa lazima tembee mahali popote pale, hata ukawa porini, maadamu watu wapo, lazima lijengwe ili huduma ya Mungu iweze kutolewa. Mimi niwapongeze sana kwa hilo. Kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya Rorya amenituma mchango kidogo, mtaupokea kile ambacho tumekikusanya. Si nitamke Mheshimiwa Mwenyekiti? Asante. Mkurugenzi wa halmashauri ya Rorya amenituma nilete shilingi 500,000 ambazo ni kesh.
Mtaa umeanza mwaka 1993 tukiwa tuna kundi hili limeanza hapo tukiwa tunasali chini ya mti mpaka leo hii tumejenga jengo hili la kanisa kwa ajili ya kanisa letu lije lifunguliwe. Tunashukuru sana kwa msaada kutoka kwa vijana wetu, viongozi wetu wa serikali na madhehebu na idara zingine. Tunaomba vijana wetu waendelee na moyo huu kwa ajili ya kutoa michango yao na kuwezesha Makanisa yetu na vijana wetu waliopo ndani ya kanisa hili nao waweze kupata elimu. Kwanza wapate elimu ya Mungu, baadaye waje wapate elimu ya dunia. Na tunashukuru sana kwa ujio wa leo wa wageni wetu, mgeni rasmi ndugu Ng'ong'a pamoja na ujumbe wa mkurugenzi ambao umetufanikisha tukafika hapa. Sisi washiriki wa Adventista wa kundi hili ndani ya kanisa la Nyonge tumefanikiwa na waalikwa wote. Kabla ya wageni wetu rasmi tumepata shilingi 1,400,000, na hivyo wageni wetu rasmi nao wamechangia 2,700,000. Jumla tumepata leo shilingi 4,100,000 ambalo tumevuka lengo letu la shilingi 3,040,000 cash. Nashukuru.
Kwa majina naitwa Peter Yongo Makaya, ni kaimu mchungaji mtaa wa Buturi. Nina wito kwa vijana wa Buturi wanaoishi nje ya Buturi kwamba waweze kushiriki shughuli za maendeleo katika mtaa wetu au katika kata yetu ya Buturi kwa ajili ya ujenzi wa makanisa, kwa sababu makanisa mengine hayana ubora kama kanisa la Mungu. Kwa hiyo zaidi niombe vijana wakubali kujihusisha katika shughuli za maendeleo za ujenzi wa makanisa katika Buturi yote kwa ujumla.
Kwa majina anaitwa Diana Timba Ng'ong'a. Ni mshiriki wa kundi la Ngechi. Mimi binafsi kwa upande wangu, changamoto ambazo tulikuwa tunaziona kukosa kanisa, tulikuwa tunasali chini ya mti, jua, mvua, zote zilikuwa ni kwa ajili yetu. Tunamshukuru Mungu kwa hatua hii harambee ya leo. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Gerald Ng'ong'a kwa kutuletea pesa tuweze kukamilisha kanisa letu. Mungu abariki sana. Kwa kweli kwa picha hii au kwa muonekano huu kwetu sisi iwe labda tuone ni kama vile igizo fulani kwa mfano huu ambao mheshimiwa wetu Gerald Ng'ong'a amefanya. Hata wale wengine ambao bado labda hawajawa tayari kunyosha mikono, Mungu azidi kuwatia nguvu na aendelee kuwabariki waweze kunyosha mkono. Isiwe hapa tu katika hili kundi la Ngechi, hata makanisa mengine na makundi mengine pia. Watu wajitume, watu wajitoe, kwa sababu mali waliopewa na Mungu wasaidie watu wengine.
Naitwa ndugu Joshua Menya, ni kiongozi wa eneo la kanisa katika kundi hili la Ngechi, nikiwa msimamizi wa kanisa hili. Kanisa hili lina changamoto ikiwemo nyumba yetu kutokukamilika, kama vile paa yake haijaisha, alafu bado tuna mahitaji ya madirisha pamoja na milango na hata kukamilisha kwa ripu pamoja na kuweka floor. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wale wote ambao wanawiwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, endapo wanasikia taarifa hii na wanatusikia kule waliko, waweze kutusaidia na kutusapoti kwa ajili ya kukamilisha nyumba hii ya Mungu, ili watu wa Mungu waweze kuabudu kwa amani na furaha wakimtukuza Mungu wa mbinguni. Wabarikiwe sana wanaposikia wito wetu na wanapofanya hivyo, Mungu azidi kuwabariki na kuwatia moyo.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.